12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم. ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة. واعلموا أن الله مع المتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه تذكرة. إن هذه تذكرة. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين الله العلي العظيم. الفاتحة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul wafiyyul karim wa alayhi minna afdalus salati wa azka at-tahiyyati wa atammu at-taslim. Sadaqa rabbuna ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya wahhab. Allahumma ighfir lana wa tub alayna ya tawwab. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa liwalidihim warhamhum kama rabbawna sighara. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Yaqulu tabaraka wa ta'ala: ma ataakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Maashara alhadirin, bila shaka mumesikia unwani ya mada, na unwani hii imetangaa sana. Jana Ustadh Badru ameieleza, na leo Ustadh Juhudi ameieleza, na fadhila Ustadh Shami aliponipigia simu na mimi niko haji, akanambia kwamba nieleze alislamu baina al-asalati wal-muasara, Uislamu asili na sasa. Taban nilifahamu unwani kwa namna ambayo kwamba sio sura iliyoelezwa. Nilifahamu unwani kwamba niueleze Uislamu asili na sasa. Niliporudi alhamdulillah, ikawa sasa nangoja siku kama hii niueleze Uislamu na sasa, toka zamani na sasa. Lakini unwani imetukuliwa lugha mbili kama sura mulisikia, tuwatambue wa zamani na wa sasa. Na mimi nilipofahamu kwamba Uislamu asili na sasa, nikaona nipange kueleza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani na sasa, na nina sababu nyingi ya kuyafanya hayo. Sababu ya kwanza, mwaka jana mimi mada nilizungumza Qur'ani zamani na sasa. Nilipoona mada sasa ni Uislamu zamani na sasa, nikaona na mwaka huu nipange hadithi zamani na sasa, kwa sababu Uislamu ni Qur'ani, Uislamu ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu ni ijma. Ijma ni wanazuoni, na wanazuoni ndio wakati tutakapo Mungu ametupa uhai na uzima mwakani, ndio tutazungumza wanazuoni zamani na sasa, kwa sababu shaira atuambia fadinu masdaruhu alkitabu wa sunnatul mukhtari wal ijma'u ruknun bani wa kadha aljaliyu min alqiyasi idha hadha lirasikhina jaliyat alim'ani. Dini tumbuko lake ni Qur'ani, tumbuko lake ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumbuko lake ni ijma' wanazuoni. Sasa tukianza kwenye Qur'ani, tukishuka kwenye hadithi, tutakwenda kwenye ulama insha Allahu taala, na hiyo haitakuwa ni kesho, ni Mungu akitupa uhai mwakani insha Allahu taala. Na mwakani si mbali, ni siku 360 tu, na ikiwa tumetangulia, wametangulia wengine, tutaombeana Mungu insha Allahu taala, kwa sababu mauti hayana kipimo. Waswahili hutuambia mauti ni kama nazi, nazi huanguka, nazi danga huanguka. Kwa hivyo insha Allahu taala mwakani, Waswahili hukwambia mambo hayesi. Ama CD mutaambiwa na wenye mipango, hatutaambia kwamba CD yangu mpaka mwakani, pangine mutaambiwa itapatikana lini. Lakini unwani ya maudhui nataka ifahamike hasa kwa wenye kurekodi kwamba Tuzitambue hadithi za Mtumi zamani na sasa. Mwakani tuwatambue ulama zamani na sasa. Mwaka jana ilikuwa tuitambue Qur'ani zamani na sasa. Kwa hivyo Ustadh Shami, nakupa nafasi kabisa mwakani, unwani yangu tuwatambue wa zamani na wa sasa. Mwaka hunu tuzitambue hadithi zamani na sasa. Aya tunaisoma ni ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Lolote ambalo amewaletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokeeni, na lolote ambalo amewaziwia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam komekani. Aya haikutuambia kwamba na asolifanya Mtume nanyi musilifanye. Aya haikunena namna hiyo. Na kama aya ilikuwa imenena namna hiyo, basi ingetuambia ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Lau tufaradhia, basi aya ingelikuwa ituambie wama lam ya'malhu rasulullahi la ta'khudhuhu, na ambalo hakulifanya Mtume musilitukue. Sasa hapa tuna vitu viwili, alotuletea Mtume tukitukue na alotuziwia Mtume tukomeke nacho. Na Mtume alituletea Qur'ani tukaieleza mwaka jana. Sasa tueleze hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani na sasa, kwa sababu Qur'ani yahitajia sana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio al-Imamu Shawkani atuambia al-Qur'anu ahwaju ila sunnah min as-sunnati ila al-Qur'an. Qur'ani yahitajia sana hadithi kuliko hadithi kuzihitajia Qur'ani. Ndio ukaona kwamba Qur'ani kuna baadhi ya aya nyingi ambazo hazieleweki mpaka tupate tafsiri kutoka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Mtume akatwambia, nimewatia vitu viwili, lan tadhillu ba'di kitab Allahi wa sunnati, au kitab Allahi wa itrati, hadithi iliyokuwa sahihi pia katika as-sihahu sita. Lakini tuyawate hayo, tushike kitab Allahi wa sunnati, Qur'ani na hadithi zangu. Sasa hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndizo hizi ambazo zafasiri Qur'ani. Wa anzalna ilayka alqur'ana litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'ani wewe Muhammad uwabainishie watu yale ambayo kwamba wameteremshiwa wao. Ndio ukaona kwamba Qur'ani yatuambia aqimu ssalah wa atu zaka, alladhina yuqimuna salah wa yutuna zaka, aqimi salah wa ati zaka, swala zaka. Lakini swala huswaliwa kinamna gani? Ziko swala za sunna, ziko adadi ya rakaa katika Qur'ani, ziko nyakati za sala, zaka za mali, zaka za hayawani, zaka za makulima zimetajwa kwenye Qur'ani. Utaona zote hizi utazipata kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mwenye kuzini mwanamume na mwanamke wapigwe mboko. Namna gani atapigwa? Ni mboko za kiasi gani? Je, baada ya kupigwa au kabla? Afaa kutukanwa? Afaa kuaibishwa? Afaa kuambiwa maneno? Hayo yote tumefundishwa kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Mwizi wa kiume au wa kike wakatwe mkono. Mkono ni hapa kwenye bega au ni hapa kati au ni hapa mwisho. Yote haya tutayapata katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa suala, kwa nini Mtume alaihi salatu wasalam akawa hataki iandikwe hadithi zake na akawazia masahaba? Ni kwa sababu yenyewe ilikuwa Qur'ani ikiteremka na hadithi Mtume azizungumza, Sasa akachelea kwamba mimi nikiwaambia hawa andikani hadithi watatangamanisha baina hadithi na Qur'ani. Na haya hupatikana katika mambo mengi. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah, mimi ilikuwa nimewaziwia, nimewakataza musizuru makaburi, lakini sasa zuruni, kwa sababu kuzuru makaburi yatawakumbusha akhira. Kwa sababu gani Mtume aliwazuia masahaba mwanzo wasizuru? Kwa sababu Uislamu ulikuwa bado haujakamilika mafundisho. Akaona kwamba watu wakizuru makaburi henda wakayafanya ya zaidi ambayo kwamba sio yatakikanwayo, kisa ikawa kutapatikana tofauti na mafundisho. Lakini Uislamu ulipokamilika mafundisho, ndio Mtume akamwambia fazuruha, sasa zuruni makaburi kwa sababu yatawakumbusha akhira. Mtume mwanzo ilikuwa hataki ziandikwe hadithi, mpaka baadhi ya masahaba wakawa waandika kwa siri siri. Nikimkumbuka sahaba ni Abdullah bin Amr bin al-Asi, akiandika hadithi mpaka kitabu chake akiamkua As-Sadiqa, As-Sahifatu As-Sadiqa, andika hadithi kwa siri. Wengine wakawa na As-Sahifatu As-Saliha, As-Sahifatu As-Sahiha. Zote haya ni maina ya masahaba mbalimbali waliokuwa wakiandika hadithi, na huku Mtume amewaambia musiandike. Baadhi ya masahaba wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Rasulullah, baadhi fulani na fulani andika. Mtume akaona kwamba iko dharura pia na hadithi zake ziandikwe, akamwambia da'u, wawateni, fa wallahi ma kharaja minni illa alhaq, kwangu mimi hakutoki illa haq. Ulama watuambia kwamba Mtume amesifiwa kwenye Qur'ani, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ma yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa kutaka yeye tu. Je, ni Qur'ani au ni maneno yake yote? Hazungumzi ila iwe ni wahi. Ama kwenye Qur'ani hakuna tofauti, ama kwenye maneno yake ulama wametofautiana. Watuambia kuna maneno ambayo huwa ni yake Mtume kwa ijtihadi yake kama mwanadamu, na kuna maneno huwa si yake, ni kwa ilhamu ya Mwenyezi Mungu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume akiambiwa ni basharan la kalbashar, hawakukosa wenye kumwambia, kwa sababu ni mwanadamu kama sura walikuwa wakinena Makureish, mali hadha rasul yaakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq, na si mwanadamu kwa upande mwingine. Kwa hivyo maneno yake ulama watuambia kuna maneno ambayo ilikuwa ni ijtihadi kama Mtume, na kuna maneno ilikuwa ni ilhamu yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika zita za Badr, Mtume aliposimama maji akayawata mbele ya uso wao, sahaba alimwambia Rasulullah, awahyun alhamaka Allahu bihi amil harbu wal makida, huu ni wahi wewe kusimama hapa maji tukayawata mbele yetu, au ni wahi au ni maoni yako ya Rasulullah? Mtume akamwambia bal huwa alharbu wal makida, ni mipango ya zita. Sahaba akamwambia Rasulullah, basi kama ni hayo, wata maji tuyawate nyuma ya maungo yetu, kwa sababu tukipigana na maadui tutakuwa tuna chombo au uhai ambao kwamba tutautaraji. Na Mtume akakubali. Lakini kuna hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa ni ilham, na ndio akatwambia Mtume, utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani. Mfano wa Qur'ani ni upi? Ni hadithi zake ambazo ni ilhamu ya Jibrili yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akakubali hadithi ziandikwe, mpaka wakati wa masahaba zikawa zaandikwa, wakati al-Khilafatu Rashida, kina Saidina Abu Bakar na Saidina Umar na Saidina Ali na Saidina Uthman, wakawa Misimamo yao katika hadithi waona kwamba tuate, wengine waona kwamba la, zisiandikwe. Ikawa kuna mivutano baina ya masahaba, lakini wenye kuandika wakawaandika na wenye kuona kwamba zisiandikwe wakaona bora wawate zisiandikwe, mpaka ukaja wakati wa Al-Khalifatu Rashid Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, baada ya kupita miaka 100 kufa kugura Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miaka 100. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ilikuwa ni Al-Khalifatu Rashid kwa sababu ya uongozi wake bora, na alitawala miaka 2 na miezi 6, lakini uadilifu aliofanya ilikuwa ni mkubwa kabisa, mpaka watu katika utawala wake wakawa hawahitaji kupoa zaka. Baitul Mali ameikuza mpaka imekuwa kila mmoja ni tajiri. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ndio leo aliyotuwekea hii aya tuisomayo katika kila juma, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Tumuate Sayyidina Umar bin Abdul Aziz katika kumweleza tarehe, lakini tuangalie kitu gani alokifanya katika kuzikusanya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoona hadithi zapotea na watu sasa wajaribu kutia yao, akaandika katika Amsar, inni ara an taktubu ma kana min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au sunnatin madhiya fa inni khifaktubuhu fa inni khiftu indirasa alilm wa dhihaba ahlihi. Mimi naona sasa muziandike hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu mimi nachelea hadithi zisije zikafutika, na nawaona wenye kuzihifadhi hadithi sasa wafa. Masahaba wakaanza, na ilikuwa tena hapa ni katika zama za tabi'in, miaka 100 baada hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukaanza kuandikwa hadithi. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz akamwamrisha Ibn Shihab az-Zuhri, akamwamrisha Sheikh Abu Bakar bin Muhammad Ibn al-Hazmi, wakaandika hadithi zikakusanywa hadithi kiasi ambacho kiliwezekana kukusanywa. Hapa ndio sasa kukapatikanwa asrul aimma, wakati wa maimamu, Imamu Abi Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal na Imamu Shafi. Mtu wa kwanza katika maimamu walioandika hadithi ni al-Imamu Malik, akaiandika Al-Muwatta. Kitabu chake kilipoonekana kimekusanya hadithi nyingi, Abi Jaafar al-Mansur ilikuwa ndio mtawala wa siku hiyo, akamwambia Imamu Malik, basi wata hizi hadithi zako tuziweke kwenye Al-Kaaba Muwatta hini, watu wote wafuate hii hadithi ziliomo. Imamu Malik akamwambia la la la, masahaba ni wengi na wamegura na wamekwenda katika miji mbalimbali, na mimi nachelea nilozipata mimi ni hizi na nyingine sikuzipata. Imamu Malik akamwambia Abi Jaafar al-Mansur, kullu minna raddun wa mardud illa sahiba hadha al-qabr, sote maneno yetu sisi yapokewa na yarudishwa, illa sahiba hadha al-qabr, illa huyu, yani akimshiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Imam Malik alikuwa ni imamu Darul Hijra. Angalia tawadhu ya ulama. Yeo mwandishi yoyote aambiwe kitabu chako hiki kitasomeshwa kwenye skuli zote katika syllabus, au kitabu chako hiki kitasomeshwa kwenye madarisi zote ambazo kwamba zatukuana manhaji, ni furaha ya kiasi gani itakayokumteremkia. Lakini Imam Malik aona kwamba la, kitabu changu chaweza kwamba kimepata au kimekosa, kwa hivyo sitaki kitabu changu iwe ndiyo kulazimishwa watu. Kadhalika al-Imamu al-A'zam Abi Hanifa ilikuwa hakubali maneno yake yatukuliwe kwamba ndiyo maneno yake, sababu maneno ambayo yafaa kutukuliwa ni hadithi, ni Qur'ani. Imamu Abi Hanifa akimwambia mwanafunzi wake Muhammad bin Hasan, Ya Muhammad, la taktub kulla ma tasma'uhu minni fa inni ara ra'yan wa ara ghadan ra'yan ghayrahu. Amwambia mwanafunzi wake, Muhammad, Muhammad bin Hasan, usiandike kila ambacho mimi nakizungumza, kwa sababu mimi naweza kwamba nimeona ni rai, lakini kesho nikaona rai nyingine. Kwa hivyo maneno yangu hayana uzito. Ndio sisi tukiwafuata maimamu hatuwafuati kwa sababu ya utongo, tuwafuata maimamu kwa sababu ya mahaba yetu, wala wao hawakutaka kufuatwa. Ni sisi kuzikadiri na kuzingatia elimu zao, ambazo hayo itakuwa ndio maudhui ya mwakani insha Allahu taala. Al-Imamu Shafi rahmatullahi alayhi akiwaambia wanafunzi wake, idha khalafa qawli haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fadhribuhu dharba alhait, neno langu likiwa litatofautiana na hadithi za Mtume basi lipigeni na ukuta. Al-Imam Ahmad bin Hanbal akiwaambia wanafunzi wake, ra'yi sawabun yahtamilu fihi al-khata wa ra'yu ghairi khata'un yahtamilu fihi sawab. Rai yangu ni sawa kimaoni, mwaweza kuiona, lakini yaweza kwamba kuna makosa ndani ya rai yangu, na rai ya mwendani wangu ni makosa, lakini yaweza kwamba kuna usawa ndani yake. Hawa ndio maimamu, na si hawa tu. Maimamu ni wengi, kina Sufyani Thawri, kina alimamu Jaafar Sadiq, kadhalika maimamu kadha wa kadha, lakini hawa wane ndio maimamu ambao walipata bahati madhhabi yao kuhifadhiwa na kupata wanafunzi, yakawa sasa ndio madhhabi ambayo yako ulimwenguni. Kwa hiyo wale watu ambiao kwamba alislamu bila madhahib ni maneno, Uislamu yani bila madhhabi ni maneno ya kuipumbaza, ni maneno ya kuiteza shere. Sura tutakao kuwa tumeviva katika ilmu, tumebobea katika ilmu, hatupati ushri ya mishari ya wanazuoni hawa ambao kwamba sisi twawaeleza. Sasa hizi ndizo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi za Mtume zikaja toka wakati zilipokuwa zimesihi, wakaja sasa maimamu, aimmatul hadith. Aimmatul hadith walikuja baada ya aimmatul madhahib, wakaja kina al-Imamu al-Bukhari, al-Imamu Muslim, al-Imamu Abi Daud, al-Imamu An-Nasai, al-Imamu Tirmidhi, al-Imamu Ibn Majah. Hawa tuwataja ni kwa sababu ni maimamu sita ambazo zitabu zao zaambiwa ni as-sihahi sita. Zitabu hadithi ikiwa ipo katika zitabu hizi, Sahihi Muslim, Sahihi al-Bukhari, Sunani Abi Daud, Sunani Ibn Majah, Jami'u Tirmidhi, Sunanu Nisai, hadithi iliyomo ni sahihi, hakuna hadithi maudhu. Au ikiwa si sahihi ni sahihun li ghairihi, au ni sahihun li dhatihi, au ni sahihun ma ghairihi. Hizi ni maneno ya kielimu, pengine tukitaka kuyapanua twaweza kuonekana tumekwenda mbali sana. Lakini asihahu sita, zitabu sita hizi ndizo ambazo ahli sunna sisi tukiwa tuna hadithi imo ndani yake huwa tukiipiga makamama, hasa hadithi zikiwa ziko katika sahihaini, Sahihi Muslim na Sahihi al-Bukhari. Al-Imamu Abi Hanifa alizaliwa mwaka 50 Hijiria baada ya kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafa mwaka 180. Mwaka 180 alokufa al-Imamu Abi Hanifa ndio mwaka alozaliwa al-Imamu Shafi'i. Hata wenye kutuambia watuambia tawaffa mata imamun wa wulida imam. Walipokuja kina al-Bukhari baada kuja al-a'immatul madhahib, al-Imamu al-Bukhari baada ya wengi walokusanya hadithi, lakini na yeye alizikusanya kwa ndia ya kiubingwa sana. Al-Imamu al-Bukhari akisoma kwa mwalimu wake Ishaq bin Rahawayh. Ishaq bin Rahawayh akawaambia wanafunzi wake, natamani mtu akusanye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Al-Imamu al-Bukhari akaanza kwenda mbio kuikusanya Sahihu al-Bukhari. Aliikusanya kwa nyaka mingapi? Aliikusanya kwa nyaka 16. Akakusanya hadithi ngapi? Akakusanya hadithi 600,000. Al-Imamu al-Bukhari akazitujatuja hadithi 600,000, zikabakia la hadithi 7,000. 7,000 zilizoko katika Sahihu al-Bukhari ni zile ambazo zimekaririka karirika, zimerudi, lakini hadithi ambazo ni safi ni 4,000. Ulama watuambia Al-Imamu al-Bukhari ilikuwa akizifuata hadithi, hatosheki kwamba ameambiwa na huyu huyu, akimwambia kwamba nimepokea kwa shekhe langu, hatosheki Al-Imamu al-Bukhari, henda mpaka kwa shekhe lake, akisafiri ikiwa ni Misri, ni Iraqi, ni Maka, ni Madina, miaka 16 atunga kitabu. Yeo mtu atatukua gombo lake mtana na usiku aandike, akiinuka amekuwa ni mufti, ataka kubabaisha watu. Al-Imamu al-Bukhari akiandika Sahihi al-Bukhari, ilikuwa akipata hadithi haandiki tu, mpaka aswali rakaateni istikhara. Na ulama wengine watuambia akimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiandika hadithi. Yeo watu watatukua CD na magazeti na makompyuta na DVD, waweze kuwa ni wanazuoni, hakuna kama wao. Al-Imamu al-Bukhari babake, kama sura tulomsikia katika muhadhara wa yana, hakutia haramu, hakumbuki kutia dirhamu ya shuba, ndo akamzaa Al-Imamu al-Bukhari. Al-Imamu al-Bukhari alipoiandika sahihi yake ikapata shuhra kwa sababu aliandika kwa ikhlas, na ndio ulama wakatuambia kullu ma fi al-Bukhari sahih, kullu ma fi sahihi sahih, kila kiliomo katika Bukhari ni sahih. Na sisi ulama ahli sunna watuambia asahu kitabin baada al-Quran ni Sahih al-Bukhari. Baada ya Qur'ani hakuna kitabu sahihi zaidi ya Sahih al-Bukhari. Huyu ndio al-Imam al-Bukhari. Akaja al-Imam Muslim kwa tarehe yake naye. Akaja al-Imam Ibn Majah, Imamu Abi Daud, Imamu Nasai, Imamu Tirmidhi, wakakusanya hadithi zao kwa tarehe zao ambazo tukizieleza zitakuwa ni ndefu. Al-Imamu al-Bukhari akazitia hadithi yeo, kuna wasozielewa zile hadithi, watuambia katika Sahihi al-Bukhari kuna hadithi nyingine si sahihi, kuna hadithi nyingine hazifai kuwemo katika Sahihi al-Bukhari au katika Sahihi Muslim. Na miongoni mwa hadithi ambayo yapigwa zita sana ni hadithi hizi tatu ambazo tunataka kuzieleza. Hadithi ya kwanza iliyomo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, na ulamai watuambia ni hadithi haina vumbi, haina mushkil, wanazuoni wameitungia zitabu. Kimoja katika kitabu ambacho nakikumbuka ni Raf'u Niqab fi Sihhati Hadithi Dhubab, hadithi ya ndi, kwamba ndi akiingia kwenye kinwewa au chakula azamishwe. Waipiga uzita hadithi hii ni wasautaka Uislamu. Basi hata wautakao Uislamu wenye madhhabi ya biashara yalozuka, kila mmoja aona madhhabi sasa ni wholesale, akusanye auze atakacho. Batuambia kwamba Uislamu ni dini ya usafi, Uislamu ni dini ya nadhafa. Vipi Mtume atatuambia ndi ingia kwenye kinweo au chakula azamishwe? Hadithi yatuambia idha waqa'a adh-dhubabu fi ina'i ahadikum falyughmishu fa inna fi ahadi janahaihi da wa fil akhari shifa. Ndi akiingia kwenye kinwewa au kwenye chakula azamishwe, kwa sababu katika mbawa zake mbili ubawa mmoja ni maradhi na ubawa wa pili ni dawa. Sasa waitiao madoa hadithi hii watuambia namna hiyo kwamba Uislamu ni dini nadhifu na haiwezekani. Hatia ni hadithi imepokewa na al-Imamu Abi Huraira. Wao wampiga zita sana Abi Huraira, lakini nawasikize hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulama wameifasiri kinamna gani? Ama upande wa sanad, Kwamba imepokewa na fulani na fulani, haina mushkili, haina vumbi, lakini tafsiri hawazielewi maskini. Ndio shairi atuambia, wa idha lam tara alhilala fasallim liunasin raauhu bil absari, ikiwa hukuona mwezi wewe wawate walouona. Qad tunkiru alainu law ash-shamsi min ramadin wa yunkiru alfamu ta'ma alma'i min sakhami, ito likiwa haliwezi halioni, na kanwa likiwa linahuma halioni tamu ya chakula. Ulama watuambia hadithi hii ni imesihi, na hii ni ajabu kwamba itakuwa iye hayawani awe huku una maradhi na huku ana dawa. Wamemsahau nyoka. Nyoka huyu tulionaye, sumu alionayo, nyama yake ile husagwa ikakatwa katwa ikawa hutibiwa mtu ambaye kwamba ameumwa na nyoka. Ule ule nyoka nyama yake ni dawa ya sumu ya nyoka. Tungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa hikma, akitukua chakula hukipasua ikiwa ni tembe, kusudi ile tembe isiketi ikavunda ikamea, huipasua ikawa imepata jua, kisa ile tembe isiweze kumea. Nani alompa hikma tungu kuyafanya hayo? Nani alompa hikma nyuki awe ana sumu, msumari wa kukua, na awe ana asali? Sasa ikiwa hayawani wote hawa wana hayo, kwa nini ndi asiwe na maradhi, asiwe na dawa? Hadithi yatuambia falyughmishu, amzamishe. Kisha sababu ya kumzamisha, ubawa mmoja una dawa, ubawa wa pili una sumu. Hadithi kwa riwaya nyingine tuambia wa innahu la yattaqi bijanahihi alladhi fihi da, sana ule ndi akianguka huanguka kwa ubawa ambao una maradhi, ikiwa ameanguka mwenyewe, ama ikiwa amepigwa ni masala mbali. Sasa ikiwa chakula kimeingiwa na maradhi, basi tumzamishe ili tuweze kufanya balance baina ya maradhi na baina ya dawa. Je, tunwe? Hadithi imetuambia tunwe, hadithi haikukwambia kunwa. Falyughmisu, lamzamishe basi. Ubawa mmoja una maradhi, ubawa wa pili una dawa. Kunwa na kutokunwa ni khiari yako. Ukinwa ikiwa waweza ni khiari yako, na ikiwa hukunwa huyu kwamba umekwenda kinyume na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wataka wazielewe tafsiri ya hadithi kama hizi. Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili katika Sahihi Muslim, kwa na sahaba akiamkuliwa Sahla binti Suhail. Huyu ni mwanamke ilikuwa ameolewa na Abi Hudhaifa. Abi Hudhaifa ni sahaba. Abi Hudhaifa alikuwa ana barobaro tayari na ndevu zimeanza kutokea, ilikuwa haoni raha huyu Abi Hudhaifa, huyu sahaba angie nyumbani kwake. Sahla huyu akawa amehisi kwamba Abi Hudhaifa hamtaki tena huyu barobaro angie. Sahla binti Suhail akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, Abi Hudhaifa naona atukiwa na Salim kuingia nyumbani, na ni kijana tumemuea utotoni, hatuwezi tena sasa kumfukuza, tufanye nini ya Rasulullah? Mtume akamwambia, ardhiihi, msondeshe kijana barobaro na mrefu zake asondeshwe. Sahla binti Suhail akamsondesha Salim maula Abi Hudhaifa. Hadithi hii ni iko katika Sahihi Muslim, ameeleza al-Imamu Nawawi, na al-Imamu Nawawi man huwa ilman wa taqwan, ni mwanachuoni ambaye kwamba ana ilmu na taqwa. Wanazuoni watuambia ghaira kutubi Nawawi la ta'tamid wa tanazzah fi riyadhi salihin, zitabu ambazo si za Imamu Nawawi usizitegemee. Watanazzah fi riyadhi salihin, ipumbaze katika riyadhi salihin. Hadithi hii ni iko katika Sahihi Muslim, babu irdha'i al-kabir, na Maulana Qadhi Iyadhi ameeleza masala haya katika kuisherehesha hadithi. Sasa watu ambiao basi hii Sahihi Muslim na Sahihi al-Bukhari kuna hadithi kama hizi, si mambo ya kutekesha. Mtu na ndevu zake ende apige kamama kifua.
Hawaishi maskini au wayua hawataki kuelewa kwamba Sahla binti Suhail hakumpa kifua Salim Maula Abi Hudhaifa, alikamulia maziwa, alimkamulia maziwa akampa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tano, kama sura wananao fuqaha. Akanwa Salim Maula Abi Hudhaifa kwa kukamuliwa na kupoa bila ya kumuona mwanamke mpaka akashiba, ikawa sasa ni mwane afaa kuingia nyumbani. Hii ndio tafsiri ya hadithi iliyomo katika Sahihi Muslim. Watu wasizitie madoa hadithi bila ya kuzisoma sura zilio. Ikawa sasa Salim Maula Abi Hudhaifa ni mwana wa Sahla na ni baba ni mwana wa Abi Hudhaifa. Kwa hivyo ikawa sasa Salim Maula Abi Hudhaifa angia katika nyumba ya Sahla na huku amekubaliwa. Na hii ilikuwa ni khususia, ni mambo hasa alopoa Sahla bintu Suhail, si mambo kwamba kila mtu aweza kufanya. Na hii ijulikana katika sharia, kuna mambo khususia masahaba walikuwa wakipoa wao tu, wengine hawafai kupoa. Kama ule sahaba alioiharibu somo yake Ramadhani, akaambiwa toa kafara, Mtume akamwambia funga miezi miwili. Sahaba akamwambia Rasulullah, siku moja tu Ramadhani sikuweza mimi, nimeharibu kwa kumwona mke wangu, nitaweza kufunga miezi miwili? Mtume akamwambia toa huri mtumwa. Akamwambia Rasulullah, ni maskini sina. Mtume akamwambia basi walishe maskini 60. Akamwambia Rasulullah sina. Mtume akamwambia masahaba, basi msaidieni ndugu yenu. Jamaa wakaita mchango wao. Mtume akamwambia basi sasa umepata, nenda kawape maskini. Sahaba akamwambia Rasulullah, hakuna maskini maskini zaidi yangu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateka. Sasa huwezi kuitukua hukumu hii ukaifanya ni ya kila sahaba na kila mtu. Na hii hukumu alopoa huyo Sahla binti Suhail ni yake yeye tu, ili wale ambao kwamba hawazisomi hadithi wazifahamu maana na mafundisho ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya tatu ambayo ina mushkili ni kwamba je, Mtume alirogwa, alifanyiwa uganga ukamuathir? Wenye kuitia ila hii hadithi watuambia kwamba basi mtume huyo itakuwa ni mtumi. Ikiwa mtumi hurogeka itakuwa yeye hafahamu alinenalo. Kwa hivyo mtume hakurogwa. Na hadithi hii hata ikiwa iko katika Sahihi Muslim au iko katika Sahihi al-Bukhari, lakini si maneno hayo ya kunenwa. Nyinyi ahli sunna mumezidi sana, bali wengine hata hawamo katika madhehebu. Ulama mustashriqina ambao kwamba wataka kuuponda Uislamu watuambia kwamba haiwezekani. Wamesahau kwamba mtume ndiye alioambiwa qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad. Naffathati fil uqad ni wale wachawi wake na waume walikuwa wakivuzia vuzia mafundo yao kwenye nyuzi, kisa wakifanya wayatakayo. Wamesahau kwamba Qur'ani yatuambia wama yuallimani min ahadin, Talut, Harut na Marut, wama yuallimani min ahadin, walikuwa wao waiua elimu ya uganga. Wama yuallimani min ahadin, lakini hawamfundishi mtu hata yaqula innama nahnu fitna, sisi ingawa tuuelewa uganga lakini ni fitna. Fayataallamuna minhuma ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wakawa watu huifundisha kwa hawa Harut na Marut mambo ambayo yawadhuru hayawanufaishi. Fayataallamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wakawa wayasoma mambo ambayo waweza kutia fitna mganga baina ya mume na mkewe. Ulama watuambia, je, ni ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, hawa walikuwa wayayua hayo tu ya kufarikisha baina mke na mume au na wengine. Ulama watuambia hili ni min babil khususi dhikri alkhususi bi iradati alumumi. La, walikuwa waweza kuufanya uganga kwa mambo mbalimbali, Lakini hili ndilo lililotajika kwenye Qur'ani, ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Nabii Musa, wamesahau hawa wazitiao ila hizi hadithi. Nabii Musa alipopambana na waganga, waganga walimwambia imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala almulqi, tupa wewe au tutupe sisi. Nabii Musa akamwambia bal alqu, tupani. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a, zile kamba zao walipozitupa ikaonekana zatembea kama nyoka. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, Musa akaanza kuingiwa na hofu. Je, si uganga huno haumetajwa kwenye Qur'ani? Sasa ikiwa uganga umetajwa kwenye Qur'ani una taathiri zake, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulimuathiri, pana ajabu gani? Mtume ulimuathiri uganga katika mwili, haukumuathiri katika akili, kwa sababu yeye ni mtume, hawezi kupotewa na akili. Akipotewa na akili na wahi nao pia utapotea, na maradhi ya mwili yakubaliwa kwa mitume. Tauhidi yetu yatuambia wajaizun fi haqqihim min aradhin bighairi naqsin ka khafifi almaradhi, yafaa maradhi hafifu kwa mitume. Mtume aliathiriwa na uganga mpaka akamwambia Sayyidatuna Aisha, mimi umeniathir, lakini nimuomba Mwenyezi Mungu anifungue, na kumekuja watu wawili, mmoja amesimama kwenye kichwa changu na mmoja kwenye maguu yangu, wamenambia kwamba wewe umefanyiwa na Labidi bin al-Asam, na ametukua baki ya nyele zako zilokuwa zikishuka wakati ukitana zikatiwa kwenye kisima. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha kwamba basi ya Rasulullah huzitoi? Mtume kwamba la, sina haja ya kuzitoa, lakini nitaamrisha kisima kifutiwe. Akaamrisha kisima kikafutiwa. Hapa ni kuonesha kwamba mtume ulimuathiri uganga, wala haukumtoa kwenye utumi. Yeye ni kama sura tuambiwao basharan la kalbashar, kwa sababu yeye ni mwanadamu. Kisha yeye ndio atuambia ana lastu kahaiatikum, mimi si kama nyinyi. Tumezitaja hadithi hizi, ziko katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Hawa ambao watu ambiao laisa kullu ma fi sahihi sahih, si kwamba kila kiliomo katika sahihi ni sahihi. Sisi tuwaambia kullu ma fi sahihi sahih, kila kiliomo katika sahihi ni sahihi. Hizi ndizo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam toka zamani mpaka sasa, na ukisoma makala ya ulama mbalimbali utaona kwamba hadithi hizi bado zapigwa zita. Sasa kuna na hadithi ambazo hazipigwi zita, lakini utaziona zina ijaz, maneno yake ni mazito sana, na utaziona zina kufuma mbali zikaona mambo yatakaokuja. Na ndizo hizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia amepoa, utitu jawami alkalim, mimi nimepoa maneno ambayo yamekusanya kabisa. Moja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imefuma mbali yatuambia namna hii. Hadithi imepokewa na Imamu Ahmad katika musnadi yake, atuambia la taqumu saa, hakitosimama kiyama, hatta tadhhara alfitanu, mpaka fitna zienee, wayakthuru alkadhibu, na urongo uwe mwingi, watataqarabu alaswaq, na masoko ya ulimwengu yawe karibu, wayatakarabu zaman, na zama ziwe pesi sana, mwaka, nyezi, wiki uzione zimepita ghafla ghafla. Wayakthuru alharaj, na itakuwa nyingi haraj. Masahaba wakamuuliza, wamal haraju ya Rasulullah, haraji ni kitu gani? Mtume akamwambia alqatlu, kufa watu. Hadithi yatuambia hatta tadhhara alfitanu, mpaka kudhihiri fitna. Hadithi iko katika Musnad ya Imamu Ahmad bin Hanbal, hadithi sahihi, mwenyewe atuambia. Na fitna ni hizi ambazo tunaziona sasa katika ulimwengu. Soma tarehe, angalia habari, angalia ma TV, nchi za Kiarabu namna sura zilizotawaliwa na fitna. Yeo Misri yapigana wao kwa wao, Israeli ateka huko, aona kwamba alhamdulillah silaha tulikuwa tutaraji tupigwe sisi, Waislamu wapigana wao kwa wao. Syria, Falastini usitaje wewe, Somalia, Iraqi, Libya, ndizo hizo tadhharul fitan. Mtume aizungumza hadithi hii leo ni nyaka 1435. Wayakthiru alkadhibu, na urongo utakuwa mwingi. Urongo huu ambao kwamba tunatumia sasa, urongo wa kamera trick. Kamera hizi zina namna, zikikusanywa basi utapambanishwa mume na mke, mwanamume apambanishwe picha zake ambazo kwamba si kweli, uone kwamba picha za rushwa katika ma Facebook za ukweli na rongo, ili kutaka kuharibiwa mtu ina lake. Wayakthuru alkadhib, urongo umekuwa mwingi kabisa. Watatakarabu alaswaq, masoko ya kurubiane. Yeo soma katika Facebook, fungua internet, utaona soko za ulimwengu mzima kwenye kibiriti chako ulichonacho nyumbani. Haya yote yamebashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayatakarabu zaman, zamani hizi, mwaka jana, mwaka hunu, kesho tutaambiwa tumeingia kwenye Muharram. Wayakthuru alharaj, mauti. Angalia watu sura wafao, soma habari za hapa hapa kwetu, maaksidenti, magari sura ya gonga nao, watu sura wa wao. Soma Filipini yuzi tu kumepiga kimbunga huko, watu hawajulikani ni wangapi walokufa. Mauti ya express. Yote haya imeelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utamuona Mtume alaihi salatu wassalam, yeye amepewa jawami alkalim, aona mbali, hadithi zake hazikanushiki. Si hiyo tu, hadithi kadha wa kadha ambazo tumezitaua hadithi tano, hatujui kwamba wakati utatutosha au haututoshi. Mtume atuambia katika hadithi tano, ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo matano kabla mambo matano. Angalia ijaz, uzito wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni maana ni lazima mwanadamu apambane na mambo 10. Shairi atuambia mambo manane hayana budi kwa mwanadamu. Mtume atuambia mambo 10 hayana budi kwa mwanadamu. Shairi atuambia thamaniyatun la budda minhu ala alfata wala budda an tajri alayhi thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqa wa usrun wa yusrun thumma saqmun wa afiya. Mambo manane mwanadamu lazima yampate: furaha na huzni, kuondokewa na watu na kubakiwa na wao, wa yusrun wa usru, saa ingine mambo yatakuwa mapesi, saa ingine mambo yatakuwa mazito, kisha ni maradhi na afya. Lazima mwanadamu mambo manane apambane nayo katika ulimwengu. Mtume atuambia ni mambo 10. Ightanim khamsan qabla khamsin. Jambo la kwanza, shababaka qabla haramik, ubarobaro wako kabla hujawa mtu mzima. Ni maana kwamba mwanadamu ni lazima atakuwa mtu mzima. Ikiwa hukuwa mtu mzima basi ni ajali, lakini huwezi kuishi ukapita miaka fulani ila itakuwa umekuwa ni mtu mzima. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba ubarobaro na utu uzima ni vitu za kawaida. Na shababu ni upi? Wa thalathuna quwwatun wa shababun wa huyamun wa law'atun wa gharamun. Barobaro ni ule ambaye amepata miaka 30. Miaka 10, shairi atuambia ibnu ashri minas sinina ghulamu, ibnu ashri minas sinina ghulamu, mwana akishikilia miaka 10 ni ghulam. Laysa yuthnihi an hawahu malamu, kijana ni miaka 10. Rufi'at an nadhirihi alaqlamu, hoyo haandikiwi madamu ni miaka 10. Wa ibnu 20 lisiba watasabi, miaka 20 ni mtu kijana ambaye sasa huwa katika ulevi. Laysa yuthnihi an hawahu malamu, namna umuondo wao huwa yeye ayataka yale yale ayatakao. Ni katika nyaka ngumu sana za ulezi. Wa ibnu 20 wa thalathuna quwwatun wa shababu, 30 ndio nguvu na ubarobaro.
Wa huyamun wa law'atun wa gharam. 30 mwanadamu ataka kufanya chochote, akitembea huiona yeye ndio aliyoko kwenye ulimwengu, mwingine hako kwenye ulimwengu. 40 wa idha tamma wa idha zada ba'da dhalika ashrun fakamalun wa shaddatun wa tamam. Hapo huwa ubarobaro umekamilika baina 40 na 50. Na 50 wa ibn 50 marra anhu sibahu fayarahu kaannahu ahlam. 50 sahau ujana, umezee kuingia katika utu uzima sasa, angalia mambo ya utu uzima. 60 wa ibn 60 sayarathu layali hadafan lilmanuni wa hiya siham. 60 tena mauti huwa yakiengaenga, ndio umrul ghalib alokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 63, akafa Saidina Abu Bakar 63, akafa Saidina Umar 63. Saidina Ali na Saidina Uthman kulikuwa kuna tofauti, au pengine Saidina Ali ikiwa nimeghafilika. Wabnu sab'ina sasa, wabnu sab'ina asha ma qad kafahu wa atarathu wasawisun wasaqam. 70 twaeleza ubarobaro aloueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 70 huwa umeishi sasa, na maradhi huwa yakikuzunguka zunguka. Hatukutoka kwenye maudhu, twaeleza hono ubarobaro. Ubarobaro ni kuanzia 40 mpaka 50. 70 basi wa atarathu wasawisun wasaqamu, waswasi tena, maradhi hili, presha, moyo, sukari, cholesterol. 70. Hata kuna watu wawili walikuwa wakisafiri, kisa hiki nilikitoa Masjid Nur. Sasa katika safari huyu mmoja amepita 80 tena, amwambia mwandani wake, bwana nisalimia, mimi sitowahi kusikilia tena, uambie bwana mimi nina maradhi ya presha, nina na sukari, nina maradhi ya moyo, nina maradhi ya mafuta yamezidi mwilini, na kichwa hunizunguka, na nina mafua, na kifua hunigonga, na matumbo hunipeka, uambie yote hayo, na kiuno siwezi kusimama, na maguu hunivutavuta, na maondo tena, uambie yote. Yule bwana alipoona ni marefu akamwambia, sikiza bwana, mimi sitoweza kutondoa yote haya, nitamwambia fulani awasalimu amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo huyu uko katika miaka ngapi? 70. Wa idha sara fi 80 shakhsun balagha alghayata allati la turamu. Akisha kusikilia 80 mtu basi usimtaraji tena ho, na inue mikono miwili aombe Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Wa ibn 90 la tasalni anhu fa ibn 90 ma alayhi kalam. Mtu akisha kusikilia miaka 70 hoyo haambiwi kitu tena. Ndio ule atokao kutembea kiatu huku bluu huku chekundu, kiungo cha hapa kifungo cha hapa kimefungwa tini, mate ataka kuyatupa huyatia mfukoni. Ndio wabnu 70 wabnu 90 la tasalni anhu fabnu 90 ma alayhi kalamu. Wa idha tamma ba'da dhalika ashrun fahuwa hayyun kamayitin wassalam. Ikisikilia miaka 100 basi hoyo uko hako. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia mambo 10 ni lazima yamsikilie mwanadamu. Shababaka ightanim shababaka qabla haramik, wa ghinaka qabla faqrik, utajiri wako kabla hujawa maskini. Je, ina maana tajiri huwa maskini? Naam, tajiri huwa maskini. Ima atakuwa maskini ataziwata zozo afe, au atakuwa maskini zitamuwata zozo awe fukara, awe amefulisika, au atakuwa maskini maradhi yamemzunguka kama huyu, maradhi mengi, iwe sasa hana chochote afaa chakula, yeye furaha yake awaone watu hula hiki hula hiki hula hiki, yeye mzima hazifai, zote hazifai. Ndio Mtume akatwambia igtanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramik, wa ghinaka qabla faqrik, wa faraghaka qabla shughlik, na nafasi yako kabla hujawa na kazi. Mwanadamu huwa una nafasi na siku nyingine akawa ana na kazi. Basi wakati ukiona una nafasi, fanya ambayo yatakusaidia wakati ukiwa huna nafasi. Wasihataka qabla sakamik, Uzima wako kabla hujawa na maradhi. Mwanadamu lazima apate uzima na lazima apate maradhi. Ukiwa uko kwenye uzima, fanya ambayo yatakusaidia katika maradhi. Wa hayataka kabla mauti, na uhai wako kabla hujafa. Bila shaka haya hayataki sherehe wala hayataki kuelezwa. Hii ndio jawamiul kalim aliopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume atuambia khamsun min haqqi almuslimi ala almuslim. Angalia mambo matano ni lazima Muislamu amfanyie Muislamu. Mambo matano, kila ambalo waliangalia waliona la shinda lingine. Mtume hakutuambia khamsun min haqqi ala muslimi ala almuslim akakutajia mambo ambayo kwamba hana dharura. Yaangalie mambo matano wenyewe. Raddu tahiyya, lazima urudishe salamu. Ukiwapitia watu, watu wakipitiwa wakitolewa salamu ni lazima wajibu. Huyu mwenye kutoa ana khiari kutoa salamu na kutotoa. Nyinyi wenye kutolewa salamu ni lazima murudi, kwa sababu yajenga urafiki, yajenga ihsani, yajenga Uislamu. Wa ijabatu da'wa, kuitika mwito ambao umealikwa. Umealikwa lazima uende. Bora katika uwalishi wenyewe iwe hakuna munkar, hakutangamani mume na mke, hakuna ulevi, hakupotezi nyakati za swala, hakuna munkari mwingine wowote, lazima uende. Na ikiwa hukwenda, mwambie aliyokualika kwamba mimi sikupata, kwa sababu yeye toka alipowatamamia akakualika wewe ni kwamba amekutia akilini. Ingawa ulama watuambia ijabatu da'wa ni uwalishi maalumu, lakini mufassirina watuambia ijabatu da'wa ni da'wa yote, mwito wowote, uwalishi ambao hauna munkar. Wa ijabatu da'wa wa tashmiti al-atis, na kumrahamu mwenye kushumua, kwa sababu kushumua, pumzi zikipanda zaweza zikapaa zikakoma pale pale, ukaambiwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini zikirudi ni sampuli ya afya. Unenapo alhamdulillah, basi na wewe ndugu yake mwambie yarhamkallah. Huyu atanena tena yahdikumullah wa yuslih balakum. Haya ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo matatu hayo: raddu tahiyya wa ijabatu da'wa wa tashmitu al-atis wa iyadatu al-marid, na kwenda kumuona mgonjwa, hasa ikiwa ni rafiki yako, hasa ikiwa ni jamaa yako, hasa ikiwa ni jirani yako. Kwa sababu mgonjwa, fikiria wewe ikiwa uko hospitali wiki tatu, mwezi, hakuna mtu katika marafiki zako waliopita kukuuliza kheri wala shari, yatosha kwamba ni maradhi mengine. Lakini uko hospitali ukatembelewa na fulani na fulani na fulani, yatosha kwamba ni dawa kuliko dawa utakazokupoa na daktari. Nafsanian yasaidia katika kumpa uzima ule mgonjwa, ndio iadatul maridh. La tano, wa tashyi'ul janaza, na kwenda kuzika. Uswalie uzike. Ikiwa huwezi kwenda kuzika, basi swalia. Haya ndio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuzitambua hadithi huko tutokapo na sasa ambapo tunazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuona mbali kwake alituambia hadithi hii. Ni hadithi iko katika Sunani Ibn Majah, haina mushkili. Hadithi yatuambia ma ammatil fahishatu fi qaumin qat tu'malu fihim alaniya illa dhahara fihim al-awja' lam takun fi aslafihim. Hakudhihiri uchafu, na uchafu uliopendelewa hapa katika hadithi ni zina au ni liwati. Hakudhihiri uchafu kwa watu ikawa uchafu wenyewe wafanywa dhahiri shahiri, ila kutakuja maradhi, maradhi ambayo nyuma yalikuwa hakuna. Na ndio haya maradhi ambayo tuambiwa imekuwa ni janga la ulimwengu mzima. Maradhi haya ambayo kwamba tatwatishwa, tuambiwa hayana dawa. Majua yalianza wapi maradhi haya? Yalianza kwenye dola za kimagharibi.
Dola za kimagharibi uchafu wowote si chochote si lolote, kama sura musikiao sasa kwamba watu wafanya maandamano wataka uhuru, na uhuru wenyewe ni watu waoane jinsi moja. Hoko yalianda yakazidi katika mwaka 1984, mimi ninalo gazeti, hayawani ametukuliwa, amevishwa veli mbwa, ametiwa kwenye kanisa endao kuolewa, na mwenye kuoza ni padri. Ziini za maradhi na virusi zikatoka kwenye hayawani zikawangia wanadamu, zikaenea katika nchi za kimagharibi mpaka zikasikilia kwetu, kwa sababu wao kama sura alonena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ammatil fahishatu, hautoenea uchafu ukawafanywa dhahiri shairi, ila kutakuja maradhi ambayo nyuma yalikuwa hakuna. Na angalia ijazi, uzito wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakutuambia kutakuja maradhi ambayo hayana dawa, yatakuja maradhi ambayo nyuma yalikuwa hakuna. Na ndio haya maradhi ambayo kwamba tunayo, yana dawa au hayana dawa? Haiwezekani kwamba kutakuwa kuna maradhi hayana dawa. Yakiwa kuna maradhi hayana dawa, basi yatakuwa yenda kinyume na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilituambia, tadau ibadallah fa inna Allaha lam yadha daan illa wada lahu dawa, fanyani dawa waja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa ila kuna na dawa. Sasa angalia ijazi ya hadithi, maradhi haya ambayo tuambiwa hayana dawa, madaktari kwa majaribio yao wametuambia mwaka 2030 kutapatikana dawa ya maradhi kama haya. Yote ni kuthubutisha uzito wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi haikutuambia kwamba hayana dawa, imetuambia kwamba kutakuja maradhi ambayo nyuma yalikuwa hakuna maradhi kama hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi nyingine mambo matano minal fitra, mambo matano ni katika maumbile ya mwanadamu, na ni maumbile ya Uislamu, na ni maumbile ambayo tumearithi kwa babetu Nabii Ibrahim, huwa alladhi sammakumul muslimin. Mambo matano haya walimwengu wa sasa na wasokuwa Waislamu hasa waona kweli kwamba Uislamu ni dini ya usafi na ni dini ya nadhafa. Jambo la kwanza, halqu sha'ru ras, kunyoa. Wao hawana tabia hiyo, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawarahamu wenye kuhiji alipotwambia yarhamullahu almuhalliqin mara tatu. Sahaba akamwambia Rasulullah walmuqassirin mara ya tatu, Mtume akamwambia walmuqassirin. Imethubutu kwamba yale masamu ya kitwa yakipata pumzi mubashara bila ya kungiwa na nyee ni sampuli ya kusaidia maradhi kadha wa kadha katika bongo la mwanadamu. Humsaidia usingizi, humsaidia fikra kuwa kali, humsaidia pia kulifanya bongo la tembea zaidi. Halqu sha'rul ana, kunyoa nyee za siri. Asiwak, usafi na unadhifu. Hata Mtume atuambia lau sikuona ni uzito la amartuhum bisiwak maa kulli wudu, ningeliwaamrisha watu wapige mswaki kila wakitawadha. Alkhitan, kutahiri. Leo ulimwengu usokuwa wa Kiislamu watuambia kwamba mtu akitahiri basi ni mbali sana kupatikana na ugonjwa huu ambao kwamba imekuwa ni janga la ulimwengu. Watu imekuwa hupigana kwenda mahospitali kutaka kutahiriwa, bali mangina ya siri ya nyumbani ambayo kwamba hatuna haja kuyaeleza. Ulimwengu usokuwa wa Kiislamu, foleni kwa mafoleni katika mahospitali wataka kuyafanya haya ya khitani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia taqlimul adhafir, kukata kucha, kwa sababu ni usafi. Mwanadamu kila kitu chenye kuzidi katika ulimwengu, katika mwili wake yataka kisafishe. Hizi Ndizo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya mwisho ambayo tunataka kumalizia maudhui yetu ni hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia kutakuja wakati, kama sura iliyopokewa na Imamu Abi Daud, la yatiyanna ala nnasi zamanun la yabqa minhu ahadun illa akala riba wa man lam yakulhu asabahu min ghubarihi. Kutakuja wakati watu wote watakula riba, na asokula riba litampata vumbi la riba. Ndiyo sasa namna sura yaloenea mabenki, namna sura yaloenea masoko, kama sura tulioeleza. Wewe waetewa katika mobaili yako soko za ulimwengu mzima, waetewa katika mobaili yako mabenki ya ulimwengu mzima. Sisi twawashukuru wale ambao wamefungua mabenki na huku wajaribu kwenda na mipango na sheria za Kiislamu, lakini hatukubaliani na watu waliofungua mabenki wakawa wameapa majina Albenkul Islami, benki ya Kiislamu. Kuiita benki kwamba ni Albenkul Islami ni sharti kwamba kila lifanywalo ni la Kiislamu 100%. Ikiwa yafanywayo hayayawa ni ya Kiislamu, itakuwa utautukana Uislamu na utautia matope sisi wenyewe, kwa sababu Albenkul Islami ni sharti min yaiha ila min alifiha ila yaiha, iwe ni mambo ya Kiislamu. Ama ikiwa kuna marakibisho, basi tuambiwe tu kwamba benki hizi zajaribu kwenda kiuislamu, kwa sababu tukifanya namna hiyo tutaitia kwenye hatari. Leo kuna at-ta'minul islami, insurance ya Kiislamu. Ni kweli kuna Uislamu 100% au wajaribu? Ikiwa wajaribu, tuko pamoja na wao na Mungu awafikie, sababu Qur'ani atuambia walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Lakini ikiwa ni jina tu, basi ni hatari. Kesho tutasikia kumefunguliwa hiki, kesho kumefunguliwa hiki, kesho kumefunguliwa Islamic Bar, kwa sababu tunataka kuutumia Uislamu kwa namna ambayo sio. Na haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo riba za tuzunguka, utake usitake, utakwenda kwenye benki yoyote. Hizo benki ambazo zajaribu, sisi tuombea zisirudi nyuma, lakini ziwe kila siku kwa lugha ya kisasa waboreshe kila siku, wajaribu kufanya yale ambayo yatakiwa na Uislamu, wasibaki pale pale. Na nyingine ambazo si benki za Kiislamu, ati wamefungua window, shubak, sehemu tu fulani, hii haina riba, lakini zile loni zitokazo zazunguka rotation mpaka zarudi kwako, kama sura aliyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ikiwa hutaki kula ile riba, lakini vumbi la riba litakusikilia. Hizi ndizo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuzitambue hadithi zamani na sasa, na nitapenda wenye kurekodi unwani waibadilishe, waandike kinamna hiyo. Tuzitambue hadithi ile zamani na sasa, ni wao wenyewe wakiona ile nafasi space itakubali haya, ikiwa haikubali basi waandike unwan, tuzitambueni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai hapa mpaka mwakani, itakuwa unwani yetu tuwatambue wa zamani na wa sasa. Na kama sura tulioeleza, mwakani si mbali, ni siku 360 na mambo hayeshi. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe uhai na uzima, na tukitangulia sisi tuombeeni Mungu, na mkitangulia nyinyi yoyote hatuwapizani. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu aturahamu, atuweke mahali pema, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na washukuru walioandaa muhadharati na semina kama hizi, na wakaona kwamba mimi nami nafaa pengine kuwa ndio mwisho. Sijui kwa sababu walijua nitavaa koti leupe na kanzu leupe. Inshallah zile dhana zao nzuri Mwenyezi Mungu aziweke mahali pazuri, na iwe kama sura walonena wenye kunena, Allahumma ij'alni khairan mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Yametosha ambayo tumesikia. Said Saleh amezipa haki yake hizi dakika alizozungumza, isipokuwa kusema na kusikiza ni kitu kingine, na kufanya na kufuata ni kitu kingine. Lakini tunatarajia kwamba yale tuliyoyasikiza leo na kuzisikia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo hiyo ni bahari kubwa, lakini kwa kadri yetu tumepata faida, na kutoka kuanze mpaka leo ni faida ambazo twakusanya. Tufanyeni bidii yale ambayo tumesikia tuyapeleke katika majumba yetu ili watoto wetu nao wafaidike. Tufanyeni bidii tununue CD kwa wingi ili wale wengine waweze kufaidika pia katika majumba yetu, ili tuweze kung'arisha mwaka wetu mzima mpaka mwaka mwingine tena utakapokuja, tuwaze tena kusafisha nyoyo zetu kwa mengine ambayo tutapewa. Shukurani kubwa kwa wale ambao wameandaa hizi hafla kwa muda usiopungua miaka 20 mpaka sasa, zaidi ya miaka 20. Shukurani kubwa ni kwenu. Lau mungelikuwa hamhudhurii namna hii, ukikaa hapa waangalia kuna watu watatu wanne hapa wamekuzunguka, kungekuwa na moyo wa kuweza kuzungumza vizuri. Lakini nyinyi mumepamba majlis kutoka mwanzo mpaka leo. Inshallah Mwenyezi Mungu awapambie maisha yenu, awahifadhie watoto wenu, awape na nuru. Muhimu tu kama twajipenda zaidi, tuwapende pia watoto wenu. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Tuihamishe hii mihadhara kuipeleka katika majumba yetu. Vile vile tunawashukuru wote wale ambao wameshiriki kutoka mwanzo mpaka leo, wakajitolea, wakatoka mbali, wakaja, wakajifunga kwa ajili ya kuzungumza na sisi. Inshallah Mwenyezi Mungu atawapa Jannatul Firdaus na sisi tukiwa pamoja na wao. Mnaalikwa maulidi ya Lushoto ambayo yatakuwa tarehe 22. Lushoto kutakuwa na maulidi tarehe 22. Kwa hivyo nyote mwalikwa ili tuweze kumwadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Lushoto, Tanzania. Kwa hivyo mwalikwa hafla huko Lushoto.
CD zapatikana, itapatikana kila swala inshallah.
Na kila baada ya swala CD zitakuwa zapatikana hapa. Tafadhalini twawaomba kwa maslahi yenu, kila mtu atakaposikiza na nyinyi mtakuwa mmepata thawabu kama zile ambazo kwamba wamepata wale waliofanya mihadhara. Inshallah mwaka wetu uwe mwaka wa kung'ara. Inshallah Mwenyezi Mungu atuhifadhi Waislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu alinde damu za Waislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika dunia. Inshallah Mwenyezi Mungu aziunganishe nyoyo za Waislamu katika dunia nzima. Walmushrikuna kad baghaw alaina idha aradu fitnatan abaina waqad tadaa jamuhum alaina tibqa la hadithi allati rawaina fardudhum allahumma khasirina fardudhum allahumma khasirina fardudhum allahumma khasirina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.